Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa msikilizaji wa Glory TV kutoka kwa Mtume Mwampashi, leo hii nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni Ijumaa ya tarehe 29 mwaka 2024. Ni Ijumaa Kuu. Kuna mambo kadha wa kadha natamani tuseme hapa sasa hivi mimi na wewe. Jambo la kwanza, nitazungumza mambo machache kuhusiana na siku hii ya leo, na kisha tutaenda kuomba wa Mungu pamoja popote pale ambapo unatufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, YouTube na Glory TV. Kumbuka napoongea hapa sasa hivi naitwa Mtume Mwampashi. Na pia hapa nina mafuta ya upako. Ama mafuta ya upako nitakuelekeza namna ya kwenda kutumika, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia namba zetu za simu zinapatikana hapo chini kama unavyoweza kuona. Kuna namba za simu hapa, kuna namba ya Tigo, kuna namba ya Airtel. Ni wakati wa Prophetic Healing and Deliverance with Apostle Godfrey Mwampashi. Wherever you are watching us, I am found at Makambako. Kwa hiyo mpaka hapa naomba tusome kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 21. Injili ya Yohana ile sura 21. Haya ni maneno ambayo sema ni kitabu cha Injili ya Yohana sura 21 na mstari 15 na kuendelea. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Simoni Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara pili, Simoni Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana. Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Neno la kwanza ni lisha kondoo zangu, la pili chunga. Sema amen. Na akamwambia mara tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua kwamba nakupenda. Wewe umetambua kwamba nafanyaje? Nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Neno chunga ni mara moja. Chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu ni mara mbili. Sasa kuchunga na kulisha ni vitu viwili tofauti. Hasa hapa nataka nikwambie kwamba haya ni maneno ambayo Yesu Kristo alimwambia Petro. Kwa nini alimwambia? Alijua kabisa Yesu anaenda kuondoka duniani. Kanisa litakabidhiwa katika mikono ya mitume, ambapo mitume ndio wamebeba maarifa ya Mungu, ndio wamebeba uweza na mamlaka ya Mungu, kwamba watalisaidia kanisa lisipate kukosa. Kwamba chunga kondoo zangu, maana kuna wakati wa kuchunga watu waifuate njia ya Bwana. Lakini pia lisha. Lisha maana watu wamekosa chakula, watu wamekosa neno, watu wamekosa mkate, watu wamekosa maji, wanahitaji kula na kunywa. Na hapa Mungu alikuwa anamwambia Petro, je, wanipenda? Alikuwa anataka aone, je, kanisa ambalo Petro ataliongoza litakuwa na upendo kwa Kristo? Na kama litakuwa na upendo kwa Kristo, litafuata yale ambayo Kristo alisema. Ni wakati ambao kanisa tunahitaji kutembea na pendo la Mungu na pendo la Kristo. Sasa unapoona watu leo wanahangaika, wanatabika, wamekosa kitu kimoja, nini? Malisho. Wakristo wengi wanatangatanga, wanahangaika huku na kule, wamekosa kitu kinaitwa malisho, wamekosa neno la kweli. Ndio maana pale Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Unapoona kanisa leo linatabika, linahangaika, Watu wanaacha kweli ya Mungu, wanaenda kwa waganga, wamekosa kitu kinaitwa maarifa. They have lack knowledge. If you lack knowledge, you can perish. Kwa nini Mungu alimwambia Petro, lisha kondoo wangu? Alijua kanisa likikaa katika neno la kweli, ndani ya neno watakuta na uponyaji, watakuta na wokovu, watakuta na miujiza, watakuta na kila aina kitu walichokosa. Na hapa nimekuja kuletea kipindi cha Prophetic Healing and Deliverance kupitia neno la Kristo. Hili neno ambalo nakupa hili litaenda kuponya maisha yako, litaenda kukuomboa maisha yako, litaenda kuwa neno la kinabii. Hasa hapa akamwambia tena, akasema, amina amina nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda huko, lakini utakapokuwa mzee utanyosha mikono yako na wengine atakufunga na kuchukua usikotaka. Akasema neno kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akisha kusema hayo akamwambia nifuate. Akamwambia nini? Nifuate. Akamwambia nifuate. Akasema neno kuonyesha jinsi mauti yanavyokuwa. Akamwambia Petro nifuate. Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Ndiye huyo aliyeegemea kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni. Akasema, Bwana, ni nani atakayekusaliti? Nani akusaliti? Basi Petro akamwona huyo akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akata ni japo, itakupasaje wewe? Wewe unifuate mimi. Basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakuambia kuwa hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Huyu ndiye yule mwanafunzi ashuhudaye haya na aliyeandika haya, nasi tunajua kwamba ushuhuda wake ni kweli. Haleluya, haleluya. Kuna mambo mengi aliyofanya Yesu ambayo yakiandikwa moja kwa moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandika. Hapa ni maneno ambayo Yesu Kristo anamwambia Petro, nifuate, nifuate mimi, nifuate mimi. Maana yake yeyote ambaye anataka kumpendeza Mungu, anataka kumwona kwenye maisha yake, amfuate Mungu, afate matendo makubwa ya Mungu, ayaishi. Ayaishi. Petro hapa aliambiwa nifuate, ukataa. Na Yesu alizungumza jinsi atakavyokufa na namna atakavyoinuliwa. Lakini palikuwepo na mwanafunzi mmoja aliyependa sana Yesu, Yohana Mbatizaji. Huyu Yohana alikuwa ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Ndiye akaandika kitabu cha Yohana, akaandika na nyaraka mbalimbali, akaandika na kitabu cha Ufunuo. Na Yohana aliketi kifuani pa nani? Pa Yesu. Lakini akasema kuna mtu atanisaidia katikati yenu. Pasaka lazima ingefanyika tu, na Yesu Kristo lazima angekamatwa na angeteswa, kwa sababu ilikusudiwa, ilitabiriwa. Maana yake pasipo Yesu kuteseka, mimi na singepona, mimi nisingeokolewa. Watu waliopendana sana ndio watu ambao wakasalitiana. Watu waliokuwa wameshibana, wamejuana siri zao, waliosalitiana. Lakini Yohana hakumsaliti Yesu, wala Petro hakumsaliti Yesu. Ndipo kanisa likajengwa katika misingi ya mitume. Manake yote unazungumza hapa, Yesu hakuchagua wachungaji, alichagua mitume 12, akaongeza wengine akawa 70. Why apostle? Kwani mitume? Mitume wamebeba kusudi la Mungu. Mitume wamebeba neno la kweli ya Bwana Yesu.
Nazareti, oh Mnazareti.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitume wamebeba neno la kweli la Kristo, ambapo watu wamekosa majibu, mitume wanao majibu. Kuna mahali huwezi kuvuka bila mtume. Mtume anakuambia twende kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali umekwama, mtume anasema twende, tutafika, kwa sababu wamebeba maarifa ya Mungu. Kanisa hili linaongoza leo limekuwa katika misingi ya mitume, maana yake alipeleka injili ya Kristo kama ilivyo. Ndio maana Kristo akamwambia Petro, nifate, lisha kondoo zangu, lisha kondoo zangu, chunga watu hawa, wanahitaji kuchungwa. Wasipochungwa watakosa malisho, wakikosa malisho watakonda, watapotea. Ndio maana leo Yesu amekufa, kanisa halijapotea bado, kanisa linamhitaji Kristo. Leo ni Jumaa Kuu.